Maradhi za umma zilizopita zimejipenyeza kwenu, zimewafikia, zimewaingilia, mmeambukizwa maradhi na umma zilizopita. Katika magonjwa maarufu kabisa ya Mayahudi na Manasara, kwa bahati mbaya magonjwa hayo yametoka kwao na kuambukizwa sisi umma wa Kiislamu. Ugonjwa wa kwanza akasema alhasad, gonjwa la hasad, gonjwa la husda. Na maradhi ya pili akasema walbaghdha, gonjwa la chuki binafsi. Mimi na wewe, haya magonjwa mawili yaliyotoka kwa nyumati zilizopita ni waathirika, sio waathirika, ni waambukizwa au sio waambukizwa? Je, una hasad? Huna hasad? Je, una chuki binafsi au huna chuki binafsi? Cha kushangaza, matatizo haya tunayo sisi tunaofanya ibada. Laiti tungelikuwa na umoja na mshikamano na upendo na mapenzi baina yetu, kama mfano wa vijana wa bodaboda, tungelifanikiwa Waislamu wa zamani. Bodaboda moja ikipata ajali barabarani, bodaboda zote zinaitana kama nyuki, hali ya kuwa hawamjui aliyepata ajali ni nani au anayepigwa ni nani. Kitendo cha kumwona ana usafiri kama wakwao, huyo ni wakwao na ndugu yao. Kaa kajitathmini, unawachukia watu wangapi? Leo adui wa msikiti ni msikiti, adui wa shekhe ni shekhe, adui wa imamu ni imamu, adui wa muislamu ni muislamu. Mambo yamekwenda kinyume kinyume. Dunia yetu, ulimwengu wetu, zama zetu zipo bukheri kabisa, hazina matatizo, bali matatizo tunayo sisi. Na kitendo cha kuwa na gonjwa la hasad, kwa nini amepata? Kwa nini amefanikiwa? Kwa nini kaongeza mke wa pili? Kwa nini amepata mtoto? Kwa nini kajaliwa mtoto wa kiume? Kwa nini amejenga? Kwa nini amenenepa? Kwa nini? Kwa nini? Hakika ya hasad hutafuna mema yako ambayo unayafanya kila siku, kama ambavyo moto unavyotafuna kuni.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.